Naitwa Jebra Kambole, wakili wa kujitegemea. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza mambo mbalimbali juu kuhusiana na ubunge na kukoma kwa ubunge wa mtu yoyote yule, na tunajua kwamba taifa letu linaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu ana wajibu wa kuheshimu sheria za nchi pamoja na katiba. Ibara ya 71 ya katiba imeelezea kuhusiana na kukoma kwa ubunge wa mtu yeyote yule. Imeeleza mambo mbalimbali. Kwa mfano, ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inaeleza kwamba mtu anaweza akakwama kuwa mbunge endapo mambo yafuatayo yakitokea. Kwanza kabisa, ikitokea huyo mtu amepoteza sifa za kuwa mbunge, na nitaeleza hapo sifa baadaye ni nini, lakini pia ikitokea mbunge amechaguliwa kuwa rais au huyo mbunge ameshindwa kuhudhuria vikao zaidi ya vitatu mfululizo bila kutoa taarifa yoyote ile, au ikithibitishwa kwamba amevunja sheria ya masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma, na au hapo mbunge wote achaguliwa kuwa atateuliwa kuwa makamu wa rais, au endapo atafukuzwa kuwa mwanachama wa chama chake ambacho kimemchagua. Sasa sifa ambazo mtu anaweza zikamfanya akawa sio mbunge ni pamoja na kifungu cha 67 ibara ya 67 ibara ndogo ya pili c inasema kwamba ikiwa mtu huyo amehukumiwa na mahakama yoyote katika Jamhuri ya Muungano na kupewa adhabu ya kifo au ya kufungwa gerezani kwa muda unaozidi miezi 6 kwa kukutwa na hatia ya kosa lolote vyovyote linavyoitwa linaloambatana na utovu wa uaminifu, au ikiwa katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu amepata kuhukumiwa na kupewa adhabu ya kifungo kwa kosa linaloambatana na utovu wa uaminifu au kuvunja sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Kwa hiyo hayo mambo ndio ambayo yanaweza yakampelekea mtu kukosa ubunge. Kwa hiyo endapo atafungwa kifungo gerezani kinachozidi miezi 6, kwa anaweza akapoteza ubunge wake. Mbunge ambaye na sheria inaelekeza kwamba lazima kifungo au mfungwa kuanzia miezi 6 na kuendelea. Kwa hiyo kifungo kile kinaozidi miezi 6, sio miezi 6, kwa hiyo labda kuanzia miezi 7 na kuendelea. Lakini kwa hiyo na kosa hilo liambatana na utovu wa uaminifu. Ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo mimi nafikiri lazima tutambue kwamba katiba ndio inaelekeza hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni miezi 6 hawezi akapoteza ubunge wake.